AZAM FC wamemtambulisha, wamekamilisha deal, na tuliwasikia Coast baada ya ile fainali wakasema mtu akija na mpunga si hatuna shida, tunataka 100. Nafikiri Azam wamefikia pale, shughuli imeisha. Lakini nimeona pia kwa Singida Big Star na wenyewe pia wametambulisha Kevin Sabato.
Nadhani ni timu sasa zinaanza kujiimarisha, lakini ukiangalia usajili kama wa Sop ni kama performance yake ya fainali imeongeza zile mbio, watu kuongeza spidi, kwa sababu ukiangalia kabla ya mechi ya fainali inawezekana ilikuwa inatajwa Simba peke yake kwamba ndio iko kwenye mazungumzo na Sop, na kilichotokea nilionekana Simba kushindwana kwenye kimazungumzo na Sop na Sop kuamua kurudi Coast Union na kubaki kwamba afadhali nibaki sehemu hii ambayo tayari najiamini na pia wao wananiamini, na ikitokea chochote ni bahati mbaya.
Coast. Kubaki.
Lakini baada ya mechi ya fainali pale ndio inaonekana sasa Coast walichanga karata vizuri kwa kuhakikisha mchezaji anakwenda kucheza fainali akiwa tayari ni mchezaji wao, ana mkataba, kwa sababu kama ingekuwa bado hajasaini mpaka ile mechi ya fainali imeisha, sidhani kama Coast wangekuwa wanazungumza lugha hii ambayo walizungumza baadaye. Kwa hiyo mimi nadhani ni usajili ambao amelazimisha Sop mwenyewe usajili huo uweze kufanyika kutokana na kile ambacho amekifanya kwenye fainali, lakini hususan michuano mizima ya kombe la FA. Amekuwa na msimu mzuri sana kwenye FA Cup. Ukiangalia ndio amekuwa mfungaji bora, lakini pia amefunga magoli mengi, Yeah.
Magoli karibu 7 kwenye ligi. Yes, huko kwenye Azam Sports amefunga goli 9.
Magoli 9. Ya, unaona kwa msimu ya, anamaliza na goli 15, 16.
Na assist.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amejitengenezea thamani, lakini pia amejiongezea nasema ile mzigo wa kuubeba, kwa maana kwamba kuna deni ambalo atapaswa kulilipa msimu unaokuja, kwa sababu tayari watu watakuwa na matarajio makubwa sana dhidi yake.
Na ni mmoja kati ya vijana ambao nasema wamekuwa na mwendelezo. Sopu mimi nimemfahamu Gabon wakati wa michuano ya AFCON 2017 kule Gaboni, ambapo nilikuwepo na Mikule na kina Kabwili, Kevin Nashon, au unazungumzia kina Jobu, kina nani, ni kundi la vijana fulani ambao sasa hivi wanaonekana na sehemu ambapo walikuwa wamepita.
Na kina Kabwili.
Kapita kafanikiwa kucheza kwenye michuano ya vijana. Nakumbuka nilikuwa ni under 20 mwaka jana mwaka juzi kule Karatu. Yes, Sopu pia alifanya vizuri kwenye eneo lake la ushambuliaji. Wakaenda Madagascar. Kwa hiyo ni kijana ambaye kapita vizuri kwenye team, kwenye national team kuanzia under 17 kapanda nayo, na nafikiri sasa ni muda wa kuaminiwa kwenye senior team.
Yeah, ni unaona ile pipeline ya mchezaji Sopu amepita kwenye ngazi zote za kujifunza. Kwa hivyo kama sasa hivi anakuwa ni ile package ambayo imeshatengenezwa toka mwanzo. Kwa hiyo unaona kwa timu ambayo ilishiriki michuano Gabon, kama ingekuwa ni plani ya nchi, inawezekana sasa hivi tungekuwa na watu 12, 13 ambao unaweza ukajazia na hao wanaocheza nje na tukapata kikosi imara na bora.
Lakini wengine wamepotelea njiani, wengine ndo hapo, lakini bado wapo hiyo nafasi. Sio inakuwaje? Tumezungumza na Thabiti Zakaria, huyu ni mkuu wa kitengo cha habari pale Azam FC kuhusiana na usajili huu. Mkuu akitisha sana watu.
Kuna maana nyingi sana. Maana ya kwanza ni kutujengea ubora wa kikosi chetu, sababu unapoleta mtu mpya unategemea aje na maarifa yake, ongeza kilichopo kama kile ambacho mnacho. Kwa sisi kwenye hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ni promotion ya klabu yetu. Unapo fanya usajili na wachezaji kwa promote kiwango hiki, tunatengeneza brand ya yetu. Hii brand awareness ni kitu kikubwa sana. Hausajili tu mchezaji kwa ajili ya show off, unafanya branding ya klabu yako. Tumefanya hivyo unapochukua watu kutoka ligi ya Ivory Coast, watu ambao ni bora kwenye ligi yao na waingia kwenye kona cha mwaka. Sote tunajua Ivory Coast ina maana gani. Ligi ya Ivory Coast inaweza kutoa mchezaji moja kwa moja akaenda kushirikia England. Ukijipa pressure hiyo unaweza kaumia sana, ila unawekeza kwenye improvement ya timu. Sasa improvement inaweza kumaanisha ubingwa, lakini wewe haulengi huo ubingwa, unalenga improvement. Kwa maana kwamba tulipokuwa msimu huu tuwe bora zaidi. Sasa huo bora zaidi unamaanisha nini? Inategemea na mazingira atakayokuwepo na wapinzani watakaokuwa nao. Tunategemea kutoka timu nyingine. Tunazoea Tanzania kwamba una kocha, una kocha mkuu, una kocha msaidizi, labda una kocha wa kipa. Timu zote ziko hivyo. Kuna Kama kocha wa washambuliaji, kwa sababu mpira wa sasa kila idara ina mwalimu wake, alafu head coach ana kazi ya kuunganisha idara zingine zote hizi, lakini kila idara ina mwalimu wake. Kunakuwa na mwalimu wa viungo, kunakuwa na mwalimu wa mabeki, kuna mwalimu wa washambuliaji kama huyo Khalif tunamleta, kuna mwalimu wa makocha, lakini mpaka kuna wakati mwingine makocha kwa ajili ya mipira ya kurusha. Liverpool wanaye kocha kwa ajili ya mipira ya kurusha tu, kwa ajili ya throwing, mipira ya kurusha. Manchester United wana kocha kwa ajili ya set pieces, kwa ajili ya mipira ya kutengwa, ile kona, ile faulo ya nini, unafahamu hiyo tunavyoenda. Kwa hiyo na sisi tunataka tufikie huko. Kwa hiyo tutaboresha kidogo kidogo, tuangalie tunaongeza vipi maarifa yetu, ili kocha mkuu kazi yake ibakie kuwa kuunganisha hizi kazi za hawa makocha wengine kutengeneza kitu kilicho bora. Tumeleta kocha wa makipa. Huyu kocha wa makipa sio tu kazi yake ndio kufundisha. Sisi tunaye tayari walimu wa makipa. Kocha wa kipa tunaye. Lakini huyu anayekuja anakuja kurithisha maarifa kwa hawa. Unapomchukua kocha ambaye kafundisha ligi kuu ya Hispania, anakuja kwetu sisi, sio kwa ajili ya kumfundisha kipa wetu tu namna ya kudaka, aje afundishe na makocha tulionao waweze kubaki na maarifa huyu akiondoka, kwa sababu sisi tuna makocha wa timu za vijana. Timu ya under 17 na kocha wake, timu ya under 20 na kocha wake, wa kipa anazungumzia huyu timu ya timu kubwa. Tuna timu zetu za under 15, tuna timu zetu za under 13, tuna timu ya under 10 sasa hivi tunazungumzia. Kwa hiyo kote tunaweka walimu wa makocha wa makipa, halafu huyu atakuja kufundisha makocha makipa wa senior team, lakini na kufundisha hawa makocha wengine ili na wao akiondoka yeye wabaki na maarifa makubwa sana.